Gazeti ya Nipashe hapo kuna habari ambayo wanasema kicheko tiba bure na kutozuia maiti ni alichoahidi Dr. Samia, madaktari wananchi walonga wakichanganua tabasamu lao. Lakini Salum Mwalimu wa Chauma anasema nikiingia Ikulu nchi itanyooka. Mpina muomba Nchimbi amuomba Mpina ampigie kura. Haya ni masuala ya kampeni ambayo yameangaziwa na magazeti haya ya Tanzania. Gazeti jingine ambalo linaangazia habari hiyo ni Mwananchi. Mwananchi nasema Dr. Nchimbi sasa amuibua Mpina, anasema mfikishieni salamu, mwambie kaka yako Nchimbi alipita hapa, akirudi CCM nitampa kadi, nitapokea kadi yake ya ACT Wazalendo na mimi nitampokea mwenyewe. Ukuluaga Mpina anasema sasa nampigiaje kura yeye na mimi ni mgombea Narudije CCM wakati mimi ni mgombea wa ACT Wazalendo? Nafikiri mmenielewa, anasema mwenyewe Mpina.
Tumekuelewa.
Vyama vimekosa hoja za raia vinachekesha, asema Dr. Slaa. Ni gazeti hilo la Mwananchi nalo limeweka habari hiyo. Kafu ya FB na 25 inamtoa machozi Maalim Seif kaburini, Lipumba shika tama. Jamani, mmesikia hoja mbalimbali zikitolewa hapo na wagombea hawa wa nafasi za urais. ACT Wazalendo waanika silaha za ushindi Zanzibar. Dr. Samia kutikisa mikoa minne kuunguruma Songwe. Fratei alijiunga ACT arejea CCM kusaka kura za ushindi. Jamani, Fratei karudi CCM kabisa, karudi nyumbani.
Mwana Kauya.
Mzee wa sarakasi.
Dr. Nchimbi amtaka Mpina kurejea CCM, asema atapokea kadi yake yeye mwenyewe. Jamani, Dr. Nchimbi kwenye kampeni jana amesema yuko tayari kumpokea Mpina, amewaambia wana Kisesa wamwambie, mwambieni Mpina kaka yake Nchimbi na niko tayari kumpokea hapo. Tuanzie hapo na Mpina kuitwa CCM kama alivyorudi Fratei Mase. Ndio, ndaki.
Kwa asili Mpina na Nchimbi ni naweza nikasema ni ndugu, nizungumzie kwa maana ya wote ni Wasukuma, si ndio bwana? Lakini pia kama sivyo ndani ya chama wamekuwa ni marafiki, Mpina na Nchimbi ndani ya chama. Sasa mimi nachukulia labda kwa Eli aliyokuwepo, kwa sababu alikuwa mkoa wa Simiyu na pale ndio asili ya Mpina mwenyewe, kwa asili ndio nyumbani jimbo la Kisesa pale alipokuwepo, ndio maana alitumia fursa hiyo kumueleza Mpina kwamba rejea nyumbani. Kitendo cha kumwambia Mpina rejea nyumbani si kibaya, kwa sababu kwanza amekisema mbele ya watu, ingawa anatakiwa ajue pia Nchimbi kwamba Mpina ni mgombea urais wa chama kingine. Sasa ukimwambia mgombea urais kwamba hama hicho chama ulichopo, uje utupigie kura huku, design fulani kama haiko sawa.
Uje utupigie kura huku.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ni kama unashusha hadhi yake ya ule ugombea urais leo akipita, kwa sababu mgombea urais yoyote wa chama chochote anaweza kuwa rais wakati wowote, sio?
Kabisa.
Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo akipita, ulikuwa unamwambia rais aje kupigia kura, sio? Unaelewana? Ingawa ni haki ya kila Mtanzania kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kura ya Mpina ni yeye ataamua ampe nani, sio? Tunaelewana? Ajipe yeye mwenyewe au ampatie Nchimbi au ampe Gombo au ampe mgombea yoyote ambaye yupo chama chochote, aidha Tadea na vyama vingine vya siasa.
Mpe gombo. Ndio.
Kwa hiyo si jambo baya kisiasa, lakini tunatambua siasa sasa hivi, na tulisema mapema kabisa, ni siasa za amani na uwazi. Kwa hiyo kumtaka ile njoo bwana nipigie kura mbele ya watu kadamnasi kwangu ni jambo la heri. Angefanya hivi kwa njia za panya zile za chini chini, bwana amsumbue kwa meseji au namna yoyote nyingine ya mawasiliano ambayo ingekuwa na vificho, hiyo ingezua taharuki kwamba mbona anamsumbua mgombea wetu wa urais na nini, lakini kufanya vile mbele ya watu, na tunajua Mpina alikuwa pale, yuko pale Kisesa kama mbunge kwa miaka mingi. Kwa hiyo nafikiri pia ni namna ya kuomba, niseme kwa sababu wagombea wote sasa hivi wanataka huruma ya wananchi. Nafikiri Nchimbi naye aliona ni njia nzuri ya kuomba huruma ya wana Kisesa, kwa kuwa Mpina ni hatuwezi kukataa kwamba ni moja kati ya wagombea pendwa pale Kisesa. Nafikiri alitumia fursa hiyo kujipambanua kisiasa kwamba hata Mpina anaweza akarudi nyumbani. Lakini ukiachilia CCM alisema mwanzo tu, na Mpina amekuwa akisambaza hii sera kwamba wapinzani wote wale wenye akili timamu warudi nyumbani tujenge taifa. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona si jambo baya kwa kuwa liliwekwa wazi kwa uwazi, ila lingekuwa baya kama lingefanyika chini ya kapeti.
Uncle BK, ilani umezisikia, wagombea wanamwaga sera.
Ya. Ya, kwanza ya mimi kwanza nizungumzia hili lililotokea Kisesa, ni kwamba siasa zina kiki nazo.
Lipi umeliona wewe jana limekusitua?
Na hiyo pia ni kiki ya kuweza kuweka watu attention waweze kumsikiliza. Unajua sehemu kama Kisesa, bila kumtaja Mpina inawezekana usipate watu wakakusikiliza. Kwa hiyo tukubali pia katika siasa kuna kiki za kisiasa. Kwa hiyo CCM walitumia kama kiki za kisiasa mgombea mwenza kuweza kumtaja Mpina arudi nyumbani, lakini si rahisi kama hivyo ambavyo unadhani, kwa sababu alikuwa huko na mengi ameyazungumza mwenyewe Mpina, madhila aliyoyapitia huko. Lakini mimi kilichonifurahisha bwana ni CUF. Bwana Gombo.
Amesema nini?
Kwamba ndani ya siku 100 akipata ridhaa, kitu cha kwanza atahakikisha kwamba bwana Lissu anakuwa yuko nje.
Umemsikia alichosema? Tuambie. Amesema nini? Alizungumzia jana, alikuwa kwenye kampeni wapi?
Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana Al Mohamed. Lakini pia tuangalie sera za vyama vingine. Mimi siku zote nasema tunaelekea kwenye uchaguzi, tusikilize sera za vyama ili tuweze kupima ni sera gani ambazo zinaweza kutuvusha. Vyama vingi viko kwenye kampeni sasa hivi, vimetawanyika katika mikoa mbalimbali. Tunapaswa kupima sera zinazotekelezeka, lakini tunapaswa pia kuwapima wagombea wenyewe wa hizi nafasi, iwe za uchaguzi ama za ubunge na udiwani. Kwa kikubwa ni kwamba mimi nasisitiza kwenye kwenda kusikiliza sera ambazo zinatija na maslahi mapana kwa taifa na kwa watu wenyewe wa eneo husika. Hili ni jambo la msingi sana. Tusiwe watu wa oya oya tu kwamba fulani kasema tunashangilia, vinatekelezeka katika hali ya kawaida, lakini sera zinatuvusha, zinatija kwetu. Hili ni jambo la msingi sana.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio hayo haya bwana, ni hayo tu. Lakini kwa wakati huu nataka tusaidiane hapa, msikilizaji, na wewe tusikize kwa makini sana bwana. Kilichojiri wakati wa uzinduzi wa kampeni za mgombea urais wa chama cha CUF Mwanza, yeye ameahidi kwamba ndani ya siku 100 tutapata katiba mpya, na ndani ya siku 100 atahakikisha Tundu Lissu ametoka, na Tundu Lissu atatoka kwa lengo kubwa moja tu, kuhakikisha kwamba Tundu Lissu anasaidia katika kuiandika katiba ya
Anasaidiana. Tanzania.
katiba mpya ya
Ya
Yeah, Tanzania.
Tanzania.
Tanzania, yeah.
Sasa tuwasikilize wagombea mbalimbali kile ambacho wamezungumza jana, na kwa kwanza tuanze na
Yes.
makamu mgombea makamu wa rais wa Chama cha Mapinduzi Nchimbi hapa akiwa Kisesa, ambako ameahidi kwamba Mpina arudi. Akirudi anasema siku atakayorudi basi yeye ahadi yake ni kwamba atampokea yeye mwenyewe ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Hapa ndio anatoka Mpina eh? Ni hapa anatoka eh? Atakayepigia simu amwambie kaka yake mkubwa alipita hapa. Kaka yake mkubwa? Kaka yake mkubwa alipita hapa. Namwambieni asiponipigia kura, asiponipigia atakuwa amekosa adabu ya Kisukuma kabisa. Sawa eh? Maana nilipopita mara ya pili aliwaambia kwamba mimi kaka yake, mnakumbuka? Aliwaambia sio? Kwa hiyo mkumbusheni kwamba kaka yako alipita hapa na anasubiri akirudi tena anataka urudishe tena hiyo kadi ya chama chako kipi urudi CCM, sawa sawa? Na mimi nitapokea kadi yake mimi mwenyewe. Simtumi mtu yeyote. Kadi ya mdogo wangu Mpina nitaipokea mimi mwenyewe. Na nimeambiwa kuna ndugu yake mmoja ameenda naye chama kingine. Ni kweli? Ni kweli? Wako wengine wameenda? Hamna aliyeenda, yuko mmoja nadhani. Ameenda wilaya nyingine huko, sio hapa eh? Basi wote mimi nitakuja kuwapokea. Utaratibu wa CCM ukitoka alafu una ukitoka.
Tutajenga kiwanda cha kusafisha mafuta hapa, mafuta ya diesel na petroli yatanunuliwa chini ya shilingi 1000 mkoa wa Tanga. Nipo hapa. Kama nchi imeweza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere kwa matrilioni, kama nchi imeweza kujenga SGR kwa matrilioni, Salum Mwalimu, alama nitakayoiacha kwenye nchi yangu ni kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta.
Huyo ni Salum Mwalimu wa Chauma. Salum Mwalimu huyo wa Chauma, huyo ni mgombea urais wa chama cha ukombozi wa umma Chauma. Sasa satellite italetwa, nchi itakuwa ina satellite na tutapata wifi bure nchi nzima kama tu mtachagua chama cha wananchi CUF CUF. Na huyo anaizungumza ni mgombea urais Gombo Samandito. Wifi bure itakuwaje hiyo? Satellite na wifi bure, mgombea urais.
Nchi na dunia kwa sasa zinaendelea na utaratibu mzuri wa kisasa wa teknolojia ya kidijitali. Tunategemea na Tanzania nayo tuiendeshe kidijitali zaidi. Mtakuwa mmeshaona sasa hivi watu mlio wengi hamuhitaji kwenda benki ili kukamilisha baadhi ya miamala yenu, mnakamilisha kwa kutumia simu na mambo mengine kama hayo. Kama chama cha CUF tunategemea kwamba tukishika madaraka tuwe na satellite yetu kama Tanzania, tuwe na satellite yetu ambayo itatuwezesha kuhakikisha huduma za kidijitali zinakuwa huru na zinakuwa bure. Kwa mfano, sehemu kama Mwanza hii tutaweka minara ambayo itatoa kile kitu kinaitwa wifi kwa kila mtu kuweza kuaccess internet, kupata huduma za internet bure, ili aweze kupata huduma za bure ambazo leo hii zinatolewa kwa gharama kubwa kwa njia ya mtandao.